Kwa jina mimi naitwa Injinia Abdi Mjema na ni mtumishi wa chuo hiki cha ufundi Arusha, na mimi ndio mbunifu wa helikopta hii nikiwa na mwenzangu mmoja anaitwa Adisai Msongole ambayo hapa hayupo. Na helikopta hii pamoja na kuwa mimi ni mbunifu, lakini inahitaji utaalamu mwingi. Kwa hiyo nina timu ya watu kama wanavyoonekana kwenye helikopta hii ambao hawa ni mafundi wangu tulioko pamoja. Kwa sasa helikopta hii iko kwenye utafiti kwa sababu hatukuwa kwamba tumewahi kutengeneza helikopta hapo awali, hii ndio ya kwanza. Kwa hivyo kwa sasa hivi sio rahisi kutoa gharama halisi kwa sababu katika kazi ya utafiti kuna majaribio mengi ambayo kwa sababu sasa yanaendelea, mara kuna wakati umeharibu hiki, mara kuna wakati umeharibu kile. Kwa hiyo ni ngumu kwa sasa kuweza kusema sasa gharama ya hii helikopta kwa sasa ni shilingi kadhaa mpaka itakapokwisha kabisa. Ubunifu wa kutengeneza huu ni wa kwangu mwenyewe, lakini kuna baadhi ya vitu tumetazama kwa wenzetu ambao tayari wameshatengeneza ndege ambazo ziko zinatumika kwenye maisha yetu ya kila siku, ili kuweza kupata, kwa sababu sasa hivi ni ngumu kusema kwamba utagundua kila kitu peke yako. Kwa hiyo, lakini vitu vingine tumeviendeleza wenyewe kwa sababu kama unavyojua sisi ni wahandisi. Hii ina maana kwamba uhandisi ni matumizi ya sayansi. Kwa kuwa sayansi inayorusha ndege tunaielewa kwamba ni kitu gani. Kwa hiyo sisi tunakwenda nayo hiyo hiyo katika ubunifu wetu, ili kutumia elimu tuliyokuwa nayo tunarusha. Ni vitu vichache sana, labda umbile la ndege, labda injini, ndio vitu ambavyo tumeangalia kwa wenzetu, lakini vingine tunatumia elimu tuliyokuwa nayo ya uhandisi. Sisi tulianza hii tangu tulianza ubunifu kwa maana ya michoro, mahesabu tangu mwishoni mwa mwaka jana, kwa maana ya kwamba ni mwishoni mwa mwezi wa 11 mwaka 2015. Lakini kuanza kutengeneza frame hii tumeanza mwezi wa 3 mwaka huu 2016, na matarajio ya kufanya jaribio, sio kukamilisha kabisa, ya kufanya jaribio la awali kabla ya kuivalisha nguo hii ndege, kwa sababu uzuri wa helikopta inaweza kujaribiwa ikiwa kwenye frame, na kama kila kitu kimekamilika inaweza kuruka hivyo hivyo. Kwa hiyo jaribio hili tunategemea kulifanya mwanzoni mwa mwezi ujao, kwa maana ya mwezi Julai. Lakini ukamilifu kabisa wa hii ndege tunataraji ni kwenye mwaka 2018. Kwa sasa sina rekodi kamili kichwani kwa sababu nilipoanza mimi huu ubunifu sikujikita kwanza kuangalia kama kuna wenzetu waliokuwa wamefanya haya, kwa sababu kupitia nyinyi vyombo vya habari, kama nyinyi mlivyosikia kwetu, kama wangekuwepo tungekuwa tumewasikia. Lakini sisi tulianza moja kwa moja na kile tulichokuwa nacho sisi. Kwa hiyo kama wako wengine labda tutawasikia, lakini sisi tunaamini kwamba sisi ndio wa kwanza.